Siri ya nini? Valentine Day. Hey, I wanna say today, leo tutafurahi. Mshike mwenzio kwa kujidai, furahi. Hey, sote tufurahi. Tumekusanyika pamoja kwenye grupu moja, tena kwa umoja, nia yetu ni moja tu. Siri ya nini? Valentine Day. Hey, I wanna
Kuhusu siku ya wapendanao, kwa kweli mimi mke wangu nampenda sana tena sana, na ninaahidi siku hiyo ya wapendanao nitambeba, nitampakiza kwenye baisikeli yetu, mtoto wetu mgongoni kama siku zote, tunaenda out. Wasiojua out, tunaenda nje kula tunachojua wenyewe, kwa sababu ni upendo tulionao na tunapendana kweli. Sasa kwa siku hiyo, wale ambao ndoa zao pengine zimejaa vurugu, naomba tu hizo ndoa hizo tuziboreshe tu kama sisi tulivyopendana na mke wangu hapa. Basi naomba na nyie sasa huko mnaonitazama mpendane hivyo hivyo, msitengane. Au korofi ni sawa, upo, lakini ni kwa kiasi.
Kuna wakati ashawahi kuudhi mkeo?
Ni mara chache sana, ni mara chache.
Akikuudhi huwa anachukua hatua gani akikuudhi?
Akiniudhi mara nyingi ninachukua hatua za kusamehe, kwa sababu Biblia inasema sameheaneni mara 70, 7 mara 70. Kwa hiyo mke wangu siwezi kumhesabia kosa wala nikamchukulia hatua ya kofi au kiboko, siwezi. Nampenda mno.
Yaani kikweli huyu mwanaume huwa ananipenda sana, pia hata mimi pia nampenda sana. Kwa sababu sehemu nyingi nikipita, hata shangazi yangu huwa nikienda, anasema kiukweli huyu mwanaume Mungu amsaidie. Kwa sababu hakuna mwanaume anayeweza kufanya kama anavyofanya mume wako. Kiukweli nampenda sana, yaani ninampenda kwa kweli. Ndiyo, mauzi yapo, lakini sio mara kwa mara, ni mara chache sana yanatokea. Na mimi sinajua ni mtu wa hasira. Kipindi wakati sijaokoka, kweli hasira nilikuwa nazo kali sana na nikichukia huwa siongei. Lakini namshukuru Mungu toka nilipookoka hasira imepungua, sio kama ya zamani. Kiukweli nampenda sana. Hata pia katika hiyo sikukuu inayokuja ndio mimi naisikia, lakini sijawahi shuhudia hilo tukio. Nasikia tu kama watu wanasema.
Unasikia watu wanasema kwamba kuna siku ya wapendanao, sio?
Ndio, lakini sijawahi shuhudia tukio lenyewe kwamba linakuaje. Kiukweli nawashauri hata pia walioko kwenye ndoa, wavumilie tu kupitia katika changamoto za aina yoyote ile. Changamoto zipo ni nyingi, lakini tunavumilia.